Jana wakati tuko Ubungo pale nilikuonyesha tu kama yale majimbo mawili na jimbo la tatu la jirani, maana yake Kawe, Ubungo yenyewe na Kibamba, idadi ya watu waliowatangazia na kuwashawishi mpaka wakafika pale walikuwa wazidi 30. Sasa kama ndio majimbo yao yako hivyo na wao ndio walikuwa wabunge au ni wabunge pale, ni dalili tosha kwamba chama chako, chama ambacho wewe ndio mwenyekiti, kinaendelea kuungwa mkono kwa asilimia kubwa. Tumeshajifunza wana Dar es Salaam na tumekiri makosa, na ndio maana sasa hivi tunaendelea kutubu taratibu. Kilichotokea Temeke ni toba. Kilichotokea Ubungo, kilichotokea Kinondoni ni toba. Kilichotokea Gongo la Mboto kwa ndugu yangu Mwita ni toba. Na huku kwenye kata kuna toba nyingi sana zinafanyika. Maana yake nini? Wanatubu hata wale walioomba na kuwalaghai wananchi ya kwamba kwa chama kile wataweza kuwaletea maendeleo. Kwa uungwana walipoingia wamegundua kile chama hakina ilani inayotekelezeka na wala hakifai kuaminika, na wametubu, na leo hii tuko nao. Na idadi hiyo inazidi kuongezeka, na wengi wameniomba waliposikia lile tamko la Mheshimiwa Polepole ya kwamba tunasitisha kupokea madiwani na wabunge wale uliowaona jana kule wa Ubungo na yule wa Kibamba, walikuwa wanasema sasa kama deadline imeshatoka sisi tunafanyaje? Na mimi naambia labda tuangalie kama kunausajili wa dirishani, katibu mkuu akiruhusu basi. Lakini mbaya zaidi wameshindwa kutekeleza hata kufanya ziara kwenye maeneo yao. Tungetamani pia wabunge kama wakina Mwita ambao walikuwa wanachakalika angalau kusemea haki za wananchi. Mheshimiwa Rais,